Prophesy.
Kwa nini kabla wewe hujaenda kwa baba umtafute kwanza wewe huyu binti ambaye naye anateseka na mtoto?
Prophesy. Woo!
Sijamjua bado.
Sasa hivi huu ni mwaka ngapi? Ni wa pili.
Ndio.
Toko mpe ujauzito. Mtoto kashazaliwa. Na alikwambia haukutekea. Na alirudia tena kukwambia haukutekea. Unataka na mwanao naye ateseke kama wewe unavyoteseka?
Hapana, sihitaji kabisa.
Huyo dada umeshamkumbuka?
Hapana, mpaka sasa hivi simkumbuki.
Tembea tu, tembea tu, tembea tu hapa mara moja, mara mbili. Utamkumbuka sasa hivi.
Jicho la Mungu limekuzumu.
Baba, kwa nguvu zako na kwa uwezo wako namkumbusha Mungu Jehova mwanamke ambaye alimpa ujauzito 2023 mwishoni apate kumkumbuka saa hii na akumbuke mahala ambapo walikutana. Na sasa Roho wa Mungu, kabla yeye hajaenda kumuona baba yake, yeye akutane kwanza na huyu mtoto.
Kuna mwanamke ambaye nilitembea naye.
Oh yes.
Kabla sijaoa.
Ehe. Na si alikwambia na ujauzito?
Alikuwa na ujauzito na nilimuuliza, alisema si wangu.
Ni wako wako jomba.
Woo! Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hivi tunaweza tukamsaidia mtu aende kwa baba wakati na yeye ana mtoto hayuko kwa baba? Yaani huyu anataka kutubadilishia maelezo.
Sema nabii wa Mungu.
Unajua dada mahala alipo?
Huyu dada anapatikana Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Mimi nitakupa nauli ya kwenda Mwanza mwisho wa mwezi huu.
Ndio. Ndio.
Naenda kwanza umuone, uchukue mtoto wako. Baada ya hapo kwamba umemuona yule mtoto, una wewe utakwenda Ushirombo. Kama unavyomhitaji baba yako, Yule mtoto naye anamhitaji baba yake ambaye ni wewe.
Amen. Amen.
Jamani, chuma unoa
chuma,
dawa ya moto
ni moto.